Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Ameniweka airport, ameniweka airport, kumbe anakaa hivi aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye unabuild kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia yenyewe? Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuzwa US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
makosa ilifanyika. Haumtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Ni majina gani unaweza mpea?
Atafute dem mwingine labda huko.
Vile anakaa mchafu hivi.
Sijui hata naweza mwita umbwa.
Shit. So you have just wasted my time like that.
Una vile anakaa?
Imenuma by the way.
Ah.
But haina shida.
Kwa nini sasa?
Haina shida juu nini zenye alikuwa anasema sijui ananiletea surprise. Then anakuja ati sijui kunipeleka outing. Hebu ona sasa vile anakaa.
Sasa unamfanya analia.
Bro, that's nothing. Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi. Shit.
Babe, no.
Thank you.
Babe.
Bana nirudishe bana, nirudishe.
I don't want peace. I want problems always.
Watu wangu, naona demu ndio huyu.
Ah, sasa aje yake.
Nataka waongee. Nilipembeleza jamaa at least anataka kuongea na demu, amrudishie do yake. Vitu zake zenye amekuwa anamtumia amrudishie.
Hebu nikatie simu.
Tuko hapa. Mimi nimebidi tu nichukue vikombe za glass, hizi za classic. Nimeamua tu nikabeba mahali zilikuwa.
Poa sana baby.
Na jamaa wa US ndio huyu.
Niko poa.
Amekasirika mbaya sana. Wa Forex jana apiga.
Aki pole yake, but sinarudi kupitia hapo kwako.
Acha waongee, demu ako kwa simu au sio watu wangu?
Eh.
Nawapenda sana, make sure umesubscribe.
Sawa.
Jamaa amejipanga. Hii area tuko jiona at least kutania huku jamaa na mahasira sana. So anaendelea kwa business. Naona bro uko business bado?
Ha?
Uko busy?
Kila mahali.
Kila sehemu.
Kila sehemu.
Shikilia hapa hivi niingie. Demu anakuomba msamaha utaki. Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Wise na Shaniz. Wise ni from USA, Shaniz ni msichana wetu hapa Kenya tu. Au sio? Jana kama mniwatch video ilikuwa airport, nilienda kutafuta, nilienda kuchukua Mr. Wise na manzi yake alikuwa amemwendea. So nikafika nikakatia manzi yake akaninyima namba mara ya kwanza, akaona jamaa ng'ari, jamaa ni mchafu, jamaa amefukuzwa US. Akasema siwezi taka hii kitu. Hii ni mburukenge. Kwanza alimtuzi umbwa. We, umbwa ni aje umbwa?
Niko poa sana, mimi ni umbwa.
Aha.
Nakubali tu.
Aha, jamaa uliambia wana video call akiwa salon.
Hizi bana, wewe unaona bana nalipa salon mwanzo every week. Kama demu ya msanii bana. Hata mimi si msanii. Yeah, alafu sasa kitu ingine manzee like nyumba ikileleshwa jamani. Nyumba ikileleshwa jamani. Hata kamera nyumba ikileleshwa. Hii kwa kileleshwa hii. So dem amenipanga mbaya. So I've been paying rent a 3-bedroom apartment. Yeah, dem she lied to us where she stays actually because akiwa huko actually kumbe alikuwa kwa beshte yake. So kumbe alikuwa anani video call akiwa kwa beshte yake. You know guys, I've worked in security agency company before niruka kwa mambo yangu ya forex kiasi after like, yeah, financial freedom and so. So nilimtrack actually you requested we meet at ilikuwa hoteli gani? Uli request to meet, uli meet to, ulikuwa ume request kule lakini nikakwambia nao nimejua penye yako saa hii.
Nini tulikuwa tukutane Lazarus Hotel Town. Town, Lazarus Hotel.
You know, yeah. So actually this is where she lives and actually is really really disappointing. Nikimagine the rent that I've paid in the past 1.5 years and I pay a 3-bedroom apartment, which tends to be this one. I don't know. Landlord angekuwa tungeuliza hii pesa ni hii apartment ni how much per month.
Kilelesho ulikuwa unalipa ngapi?
Yeah, nilikuwa nalipa rent ya 90K. Alafu sikujua siku hizi Kenya mademu wanapewa girlfriend allowance. Nilikuwa nampea pesa mingi actually. Hadi like sasa hata hizo sitaki. Recently like a week before, huyu manzi nimemjenga 250K. Yeah.
There was a plot yenye nilikuwa nakwambia hadi kuna ingine nilikuwa nataka kuchukua Ruai, and she was about like hiyo first deposit or so, but I confirmed she didn't. So the reason as why I requested lazima tukuje hapa, yeah, because I need my things back. I know she has that amount because kulingana vile anaishi hapa, hata hajatumia hata I think 10K haijaisha. Yeah. So I'm very disappointed. I'm actually very, very disappointed, and
Unaona sahii hana mdomo sahii.
I don't know what she expected. I don't know what she expected. Even after picking me at the airport, I don't know where we were going yesterday. If I were with my luggage, I don't know angenipeleka wapi, ama maybe angefree, maybe alikuwa amelipa Airbnb somewhere, maybe because she knows I'm not here to stay for long. Yeah, maybe that was her trick. Na actually the house she used to video call me with ni confirm ni ya beshte yake. So there are things that I'm here to collect, and yeah, I'm seriously collecting those things. Items like my property, like title deeds, I want them.
Akurudishie.
Yeah, nirudishie. Yeah, plus the money, the reason money I just sent for my land, she has to return it.
Mambo vipi Shaniz?
Poa.
Uko fiti?
But si sana.
Unafikiria nini? Umeshangaa tumefika huko aje?
Yeah.
Ni nini inaendelea? Kwa nini unafanya hivyo jana? Tuanze na hapo. Kwa airport, mbona mmemwaibisha kwa airport? Unasema yeye ni mbwa, ni mchafu, taki.
Juu alikuwa amenidanganya, ananiletea gift. Then akikuja ati sijui tunarudi na yeye US. Ya sasa time yenye anafika hapo, pata msee amechapa. Hata si ule msee mwenye tulikuwa tunaongeanga naye kwa simu. Yeah.
Alikuwa amechapa na saizi
Wewe niko na swali msee, angenipeleka wapi jana? Ah, jana angenipeleka wapi? Which house?
jana ungempeleka wapi?
Kama yenyewe ningekuja na vitu alihitaji, angenipeleka wapi jana?
Juu kama ingekuwa jana hiyo, kuna hata best yangu mwenye ako na nyumba tungeenda kukaa huko. Juu hiyo dem saizi ako side za wapi? Ako Mombasa saizi.
Ako Mombasa.
Yeah.
Kidogo naongea na simu. Hello. Yes, eh. Au sio? Ehe. Pole, nilikuwa naongea na simu. Nime business kadhaa.
Okay, sawa.
Unajua mwanaume lazima kujituma. Una boyfriend wako anajituma vibaya sana lakini unamwangusha. Ulikuwa umpeleke wapi?
Si kwa best yangu.
Umesikia?
Asikia hizo vitu sasa.
Ha?
So, na furniture yenye nilikubuyia, so bado ungenidanganya ni hiyo ya beshte yako because I furnished the house, bro.
Alikuwa umpeleke kwa beshte.
Yeah. I furnished the house. Yeah, it was around aliniitisha vitu zingine expensive. Yeah, kwanza alikuwa amesuggest zingine sijui 120 or something. Nikambuy as 85. No, kiti 85 is just some luxurious. Yeah.
Shaniz, Shani. Naweza kuona nakuita Shani.
Ah.
Alafu kitu ingine umesema ungempeleka kwa beshte yako. Airport kwa nini ulimtupa hivi? Ya, mimi, kuna swali lingine nilikuwa namuuliza sijui kama mnakumbuka. Huko nijibu. Kuna swali fulani nilikuwa nakuulizia umesema alikuwa amechapa amebeat. Na saizi unaona amebeat. Cameraman unaweza songa nyuma, unaweza mulika, amebeat saizi. Jana akawa hata na viatu. Amebeat eh?
Hapana, siwezi ako sawa, but si naeza omba tu msamaha alafu tuendelee kukaa na yeye.
Haya ndio huyu muombe msamaha basi.
Babe,
Unaweza akakusikiliza.
I'm sorry kama nilikosea.
Maybe if I see my detail, or I see my old documents. Yeah.
Kwa meza. Ehe. Jitetee basi.
Babe waki, si hivyo aki, but si nitakupatia hizo vitu zote ziko kwa nyumba.
Unajua bro, ningeendelea kukaa, unajua
Tutaelewana kwanza. Tutaelewana kwanza.
Nyumba ndio hii, ingia kwa nyumba ulete.
Hapana, tutaelewana kwanza na yeye ama.
Ama hapa pia si kwako.
Ni hapa hivi ndio naishi, but kama tutaelewana na yeye ndio naenda kutoa hizo vitu.
it doesn't make sense. It doesn't make sense. I give you all that money and you're staying here. So unajua bro, wale mademu fanyia majamaa. Unajua I was almost kuanza kujenga na kupitia kwake. Yeah, so imagine ningejenga huko Kitengela. Nikuje naingia kwa keja yangu then.
Naona uko hii kitu sinifunza.
Yeah.
Cameraman, punguza iso kabisa kabisa. Inatamani sana hii kitu mbaya sana. Na una trade.
Sijali.
Anyway.
Ah, bana, kuna details hapa muhimu buda. Usi don't. So unaona ningekaa kiasi, nilikuwa nianze kumnini.
Trader. Naona traders up in hub.
Alikuwa aanze kujenga keja. Yeah. So mi na trade. Yeah, I trade and I make a lot of money. Yeah. I make a lot of money, ndio maana nafanya hizo project.
Sasa kama unatengeneza pesa sina msame ama kusame.
But hata kama ni hivyo, sasa tumekaa na yeye hiyo miaka zote but hajai nipeleka kwao.
Huwezi nibeba ufala hivyo.
Ana maisha.
Okay, what do you want? Like mi kupeleka kwenu kwa kwetu even do okay, even I have a question. Do I know even any of your siblings? No. Dem aliniambia kwa yeye peke yake and I saw in her phone like sijui my sister something. Yani sister without blood? No, no, no. So kitu nataka like I need my money. Yes, I know I make my money but hiyo ulinibeba ufala. And kuna vitu zenye mademu wachiwa. Hata hizo pesa za juzi naweza kuachia but mashamba zangu I need them back.
Pesa ya juzi umemwachia.
Hii hata nimemwachia.
Ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 250. But 250,000.
250 shillings. Aya. Lakini naona wewe ni tajiri.
But hizo aenda ajipange nazo in the next generation akipata boyfriend mwingine.
Ako wapi boyfriend mwenyewe sasa?
Naona uko na stress. Si ni mimi, si ulinipenda jana. Sasa unitaki.
Okay, hapana.
Leo kwanza I saw you fell in the box, like you just fall for this guy immediately,
No.
Imagine.
like from nowhere.
Amekuwa naona ni mchafu jana.
Just because
Sasa leo mimi ndio mchafu.
of the picture I gave you yesterday. So that is actually you love me because of maybe the way I give you money, the way I spoil you, the way I give you all the allowances. Like mzee, kuna siku hata huyu dem akanidanganya ako ball, hata nilikuwa nimesahau.
Huyo sasa ni mtu unajua unafaa unacheka tu.
Ah, I've suffered bwana, I've suffered.
Ambe kimemramba.
Hapana, but si nilipatanga mistake but nini bahati mbaya ball ikatoka.
So
Ilikuwa boli ya nani?
dem anakaa kidogo ananiambia alipata miscarriage.
Boli ya nani yako?
Akili yangu buda.
Wakati ulikuwa umeendea.
Like unajua nilikuwa after nimetoka hapa it was just like 3 months.
Ukamwacha Kenya.
Dem anaweza kuinform she's pregnant in 3 months time.
Yeah.
Oh, kwa hivyo ulienda miezi 3 ikaisha akakwambia ako mimba.
Ati nime realize niko ball in 3 months.
Na mbona alikaa muda mrefu hivyo huko?
Yes, that was my question. In 3 months.
Angemaliza kama wiki hivi akwambie.
Jamani nimejituma, jamani nimejituma, I'm sending money sasa unajua hiyo ni wife. Even my intention to come was just to Haya, aliniambia nini miscarriage sijui what happened, she slide fell something like that.
Kumbe mimba imeng'oka. Hata ana appetite, unaona?
Nikajua hiyo story ya ajabu.
Ana appetite.
Yeah, so I need my documents for land. Yeah.
Sasa mimi naweza kuadvise hivi. Mimi niko hapa kama DCI. Mrudishie document kama kikurambe. Bro,
Simpatia.
kumpati.
Ndio simpati kama turudiani na yeye simpei.
Bro, si unajua yule daktari wangu naambia nilikwambia usijali.
Yeah.
Hatari.
Whichever way hata chochote inaweza fanyika bro, like I can't leave that. Nahitaji shamba.
Ah, kuna kina mrambe.
That is land, man.
Ukurukuta manterere atakurampisha.
Ama atazileta tu, atazileta tu. You know, in Kenya money in Kenya
Mwambie tu. Hajajua. Eh?
Mi siwezi mpea.
you know
Aniroge, akitaka kuniua.
Umesema umpei.
Eh.
Mambo na daktari sasa niachane naye. Akuroge, unasema akuroge. Bro anasema mroge. Amesema mroge tu, akulete umroge.
bro, hizo hata before hata hizo madaktari wherever bro. Mi nimekwambia what I used to work. I have connections. I have links. Yes. So hata before ifike sijui level daktari wapi, atakuwa ameshazitoa. Like I will have my documents back. Plus I have a lawyer and I have all the evidence, all that I sent her. Plus I remember very well she sent me like I think alinitumia title deeds za nini, kumbe like they were so blurrish, hata singeona, I don't know sijui alitoa wapi. Yeah, singeona my names. So ilikuwa blurrish, akanidanganya sijui, oh, no, you know the phone that I use, no camera, oh, I bought another phone. Hey bro.
Simu nayo. Simu nayo ndio hii.
Bro, this is iPhone 15. Ah, no, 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 no.
Eh?
I need my land back. I need my documents, the title deeds. Yeah. Za hizo mashamba zote, I say Kitengela, Ruai, Joska, Juja, I need all those.
Juja. Ah.
Yeah.
Kwa hivyo mimi hata daktari niachane naye. Utadili naye hivyo hivyo.
Bro, hii ni Kenya bro. You know, our government has what its own system. Yeah. So nampea only 2 weeks.
2 weeks.
Yes, I need my documents back.
Na umempea siku mingi kwanza.
Nimempea 2 weeks just because nimemwallow ajipange. Nimemwallow ajipange. Whichever way, I need my documents back and I'm going back in a month.
Ango mtoto anakomba pesa ya US, anakomba dola. Mwambie akupee dola ya US.
Babangu ananiletea soda.
Bas, good girl. Yeah, so bro, yeah, sijakuja hapa kucheka. Unajua nikikuja I was much in marriage or something. But saa hizi nimeona girl, bro, I need to go back.
Hata umtaki kabisa.
Ah, no.
Lakini muulize kwa nini alinipenda by the way jana. Na mimi si nilikuwa na joke.
Like mi sijui alinibeba aje yani. Oh, ulikuwa hata unanipenda kweli? Ah, you don't.
Penda sana. I love you.
That's not love. That's not.
Unampenda?
Yeah.
Anasema anakupenda.
Okay.
Anasema I love you. Ni mimi you love me?
Okay. What?
No.
Yes, in fact,
Yeah.
Sasa ile ya jana uliniambia I love you, so delete basi kwangu.
maybe in fact,
Uliniambia you love me. Eti mwa ulinifanyia hivyo.
Hapana, mimi sikukufanyia but juu ya hasira, but
Ah. Huko una expect kama mnaweza pendana na yeye.
I'm sorry. Eh.
Na ndio huyu sasa. Na amekutapika. Umbwa imekutapika.
bro, if you can imagine
Unajua dem mwana ni kama anatamani sana akuombe msamaha, lakini kwa vitu ambavyo amefanya maybe mnatafutana.
if you can imagine how many ladies have just disappointed just because of this woman. No, I cannot take her back. I need what belongs, like I need what really belongs to me. No, siku hizi kesi zinaenda mbele na hadi wasichana wanafungwa. Yeah, so that's what I really want. I need my, in fact, kwanza hata like ndageuza kila kitu and I'll take even my money back that I recently sent her. So I need my title deeds zile zenye nilimtumia nunue mashamba and everything. Without that we are going very far.
Na naona kuna 10,000 US dollars. Hii ni nini inamaanisha ni 10,000 US dollars?
Kamera ana zoom, ana zoom bwana. Hizo ni pesa kidogo tu, pesa kidogo. Yeah, so
Cameraman, 10,000 US dollars.
Yeah, so
Na index sasa ukinifunza hivi index naona 100,000 100 index.
sijali bro, tutaongelea tukishamaliza hili. Yeah. But mimi sina, unaona, if there is something I will do.
Na hii ni umedeposit. Amedeposit 10,000 US dollars. Hii ni ya deposit umedeposit hapa.
Bro, yeah, I've got so many accounts. I've got so many accounts.
Hii kitu naweza nifunza, natamani sana kwa forex trader.
I've got so many accounts.
Director anatakaje? Forex. Anataka. Anasema msimwache. Hata anasema nimshikie kamera kuja ku.
Bro, ukiona nacheka hivi ni vile like yani imebeba ufala, yani nashindwa. Unajua ningekuwa someone violent hapo airport kingeumana. Alafu I'm not a violent guy that atapika dem or something. You know these are women. Yeah, these are women. So what I can just do, akitaka nimsamee pia itakuwa fine, but after I receive my documents hivi.
Na sasa hiyo chance ya akikurudishia unaweza mpeleka USA?
No, we don't go back to the what, to the vomit. You don't go back. In fact, let me be off for relationship for a while. Hata acha niende nijengee mamangu. Acha niende nijengee mamangu. Uliona hata jana by the way sister yangu ndo alinikujia airport na alijificha. They waited me in my car.
Wakaanza kujificha. Na gari uliwanunulia wakae nayo.
Gari niliwabaia. But unajua step ya kubaia manzi yako gari, unajua before, unajua kuna kuanga na ile assurance, yeah?
Kwa hivyo uliona afadhali ununue sister yako kuliko demu yako.
Yeah, nilinunulia like si ati nilinunulia specifically sister, but at least gari uko home, like they can use it.
Ya familia tu. Ya familia.
Yeah. Sometimes like maybe kama picking me at the airport. Sasa imagine these are the kind of disappointment ningeface jana.
Na ni gari noma.
Ah, usijali.
Ha? God.
Ni God, ni God.
Ni God.
Yeah, so
Lakini hapa kwa hii forex hivi vitu hizi ma index hizi. Niko pamba na wewe.
bro, like
Ukitaka unifunze nafanya aje?
sijali, tuta create time, I'm still here.
Unakaribia kwenda?
Ah, bado niko, I was just to come like for like a week or two tuone what we can do. I was actually to come, let's go meet her parents. Alafu pia ni confirm mambo nini hivi, unajua kutoka. Actually, nilikuwa hadi nimemconfirm, alikuwa ananiconfirmia she was in documentation like visa, passport. Did you apply for one?
Mimi?
Ali apply hata visa kweli?
Ako naye? Ulimwambia?
Sijui, hey, I processed all that. Like I used to send money for that. Yeah.
Yo.
Muulize kama kuna passport na visa.
Umesikia? Uko naye? Passport?
In fact, this is a police case.
Hapana.
Yeah?
This is actually a police case. This is theft.
Amekukona.
This is con. In fact, sijui kama she applied.
Hata anijibu.
Hapana. Yeah, muulize, did you apply the passport? Did you apply the visa?
Eh.
Eh? Si ulisema a? Nasema sema eh. Passport uko nayo?
Ndio.
Visa?
Sina.
Anasema passport yako nayo, visa ndiyo.
Yeah, from the look of things, even the way she lives, even you saw the place, yeah, she can't even know the process of applying a passport. So mi sijui where she used to take my money to. I really don't know, but I need my documents back. Hapo sasa like I'm really burning inside. I need my documents back. I need kama pia hakuwa amebuy shamba yoyote. I have all the evidence, I have all the my messages, yeah, my transactions, I still have them. So I will actually like proceed with everything and it will be a court case.
Usikia? Tafungwa jela. Amesema mbona daktari sasa acha. Mimi kitu najua tu. Mwisho tu utanitafuta bro pia wewe.
Kuhusu ni?
Aja tu. Watu wangu si mna watch. Atakuja kuniambia. Bro, unisaidie tu. Daktari afanya mambo kurukuta manterere.
I'll do a lot, manze. Like, I have money. I'll do a lot if I don't see the title deeds. Bro, tunaweza cheza kwa vitu zingine lakini si shamba, bro.
Si shamba.
Si shamba. That's a big investment, man. In Nairobi.
Na inaongezanga bei.
Shamba in Nairobi. No, I cannot do that.
Hata unaona aongei.
I cannot do that. That's what I really want.
Analia kwa nini?
That's what I want. Yeah, that's how crocodile tears.
Why is she crying?
Imagine that is the kind of woman I was going to keep. Even God forbid. Thunder fire you there. Ah.
Hmm?
Sasa I don't know. Alipata wapi guts sana. Ah, fuck.
Bro, sasa utafanyaje?
Dem nakulipia nyumba ya 90,000, you staying in a nyumba hapa ya 3500. Shit.
Pole yake. I'm sorry.
Pole peleka kwenu.
Hmm?
Pole peleka kwenu bana.
Sasa unamfanya analia.
Bro, that's nothing. That's nothing actually. I'm giving you 2 weeks. In fact, naanza kufuatilia hii kitu from kesho kutwa. Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi. Shit.
Babe, no.
Thank you.
Babe.
Bana nirudishe bana, nirudishe penye umetoa.
Babe, no.
Acha nimrudishe.
Usikuwe hivyo.
Anasema nimrudishe mahali nimemtoa. Acha bro nikurudishe.
Take me back, man.
Babe, hapana.
No, bana, ndakasirika.
Usikuwe hivyo, please.
I just get mad.
No. Usikuwe hivyo.
Just don't. Don't.
Usikuwe hivyo.
Don't. Bro, fungua gari.
Usikuwe hivyo. No. Usifungue kwanza tuongee.
Bro, fungua hiyo jinga.
Acha pande ingine.
Babe, no.
Ah, niache. Shit.
Yaani kufungule kama boss wangu.
Hiyo ni ufala, bro. Ah, bullshit.
Hii ni bullshit eh? Kwa hivyo anakufaka.
Fungulia, please. I beg you.
Shaniz, kwani unamfanya hivi?
Yes. Kai.
Hmm? Umepoteza chance eh?
Sana tena kubwa.
Jana kwa nini unifanyia hivyo?
Ilikuwa sijui ni pepo, sijui nisema ni pepo ama ni nini Kai.
Kimekuramba.
Ah, nitaingia wapi?
Ingia kwa nyumba ukacheze sasa ukalale sasa. Ama ulikuwa kwa boyfriend eh?
No.
Eh? Hapa ndio unaishi?
Eh.
Mimi naona unadanganya.
Ni hapa.
Ni hapa. Uko na boyfriend mwingine ama una? Una kabisa.
Eh.
Ni yeye peke yake. Si umbembeleze hapo ufungue mlango muongee naye.
Amekataa.
Umepiga lock. Watu wangu nimekuja kukaa. Watu wangu nawapenda sana. Mimi nitafuatilia hii kipindi mpaka mwisho kabisa mpaka nione jamaa amesaidika. Mliona Njeri tulifanya, Njeri alisaidika. Na ya Wise, kijana ametoka USA. Kijana amejituma, kijana mtajiri. Unajua naona amedeposit pesa ngapi? 10,000 US dollars. Hii ni pesa ngapi?
Lazima tuende tupige kazi.
Tuende tupige hesabu vizuri. Lakini hiyo ni 10,000, hiyo ni 1 point something million. 6 6 6 6. Hii ni 1 point, kama 1.5 million. Amewekea tu kwa account. Cheki uke si atufunze hiyo kitu. Tufanye tukue maforexa. Lazima. Acha nimpeleke asiseme oh, amesema nimrudishe mahali nimemtoa.
Msaidia kurudisha
Gari yenye alikuwa nayo kako chini kama Mercedes Benz.
Ilikuwa chini na huko ingeweza kuteremka. Acha tuende. Kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. Bye bye. Mambo vipi? Rada ni gani? Najua unatamani sana ujoin forex trading na hujui njia ya kuanza ama mahali pa kuanzia. Kwanza kabisa, forex trading ni online business ambayo una trade online, una win. Unaona vijana huko nje wamekuwa matajiri, wako na pesa, wanatembea na magari makubwa. Wengine mmewaona, wengine mmewasikia. Najua mmesikia forex ni nini. Kwanza kabisa unaweza anza na 1000, kutrade na 1000, pesa ya chini kabisa unaweza anzia nayo. Na unajua ukiweka pesa mingi ndio pesa inakuja mingi. Na pesa ambayo ya chini kabisa unaweza withdraw ni 50 bob. Hiyo ndio unaweza ku withdraw. Alafu ukirefer mtu ambaye aweze kujoin, una earn 7% referral bonus.